Refresh.
To be honest, it's a very sad day. Simanzi ndo imetawala Tanzania, hususan kwenye entertainment industry, baada ya kumpoteza moja kati ya watu muhimu sana kwenye tasnia ya burudani nchini, one of the legendary producer Pancho Latino aka Mafia kutoka B Hit Studios. Pancho amefariki dunia siku ya jana jioni Oktoba 9 kwa ajali ya maji katika visiwa vya Mbudya in Dar es Salaam. Marehemu Pancho alikuwa moja kati ya maproducer bora zaidi kwenye game ya muziki Tanzania, ambaye amefanya kazi na wasanii wengi na pia kusapoti na kusaidia kuinua vipaji vya wasanii kadhaa ambao leo hii ni miongoni mwa wasanii wakubwa nchini, people like Vanessa Mdee, Mabeste, Emrap King, Gazby and many other. Amefanya kazi pia with some of the big names kwenye huu muziki kama AY, Prince Dully Sykes, Chidi Benz, Mwana FA, Shetta, Weusi, just to name a few. And briefly, marehemu Pancho alianza safari yake ya muziki baada ya kuchukuliwa na Prince Dully Sykes na kufanya kazi as a producer kwenye studio za Dhahabu Records, ambapo ndipo kulipomjenga kimuziki na kumtengeneza hadi leo hii kufahamika kama one of the best producers. Later on alihamia studio za B Hits chini ya Harmy B and became the best producer ambaye amefanya maajabu mengi sana kwenye huu muziki. Hadi leo hii kifo chake kimewagusa almost everyone kwenye hii tasnia ya burudani. Wasanii na wadau wa muziki mbalimbali wameweza kuexpress jinsi gani wameguswa na msiba huu mkubwa kupitia mitandao ya kijamii kwa post zao mbalimbali. And on the other side, Wasafi TV ilipata nafasi ya kupiga story na baadhi ya wasanii ambao amewahi kufanya nao kazi.
Kwa watu ambao wamekuwa wakinifuatilia mimi kama MRap wanaweza kawa wanajua ni wapi ambapo mimi nimetoka na Pancho, kwa sababu mimi nakumbuka mi ni kama watu wengine ambao walikuwa tu mtaani hawana hela, hawana chochote, ila tulikuwa tuna ndoto za mziki. So mimi nilikuwa na rekodi, lakini nilikuwa siwezi kwenda kwenye studio kubwa. Ila nakumbuka siku ambayo Pancho alinichukua, alikuwa na interview kwenye radio fulani. Hiyo siku nikajua anatoka muda gani, kwa hiyo nilimtime, alafu nilimsubiria mpaka atoke. Alikuwa na Duli, Duli hawezi kusahau najua kwa sababu Duli naye alikuwepo, na ndio nilipo face Pancho for the first time, nilikuwa namsikia tu. Nikamwambia bwana bro, naomba nafasi na mimi niweze kuwepo katika mziki, unisaidie, mimi sina chochote. Pancho alichoniambia, nakumbuka alichoniambia, aliniambia kwamba, akaniambia MRap, nilikuwa nakufuatilia pia, niliona umefanya nyimbo, kuna nyimbo ilikuwa inaitwa Tuna Maintain, yeye ndio ilimvutia sana. Akaniambia nitapeleka wazo lako kwa Hermy B. Ilivyoenda wazo kwa Hermy B na Cabinet ya Beats, moja kwa moja ndio nikawa nimetangazwa kwamba niko signed. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye yani da ise da ni mtu ambaye yani kuna kitu alikiona kwangu, kwa sababu ni ngumu sana kumfuata mtu akusaidie kama hajasikia chochote. Umeona, maneno kila mtu anayo, ila yeye aliamini na akanipa nafasi. Ndio hapo safari yangu ya mziki ikaanza kwenda vizuri, nikaanza kufanya collab kubwa kama Press Play, mimi ndo nimefungua ile nyimbo. Umeona kina Vanessa nao walikuwepo, we are like kama family. Kwa hiyo amenisaidia, nilifanya Destiny na Dedi, na katika video ukiangalia ile video niko mimi na yeye sana yani. Umeona tulikuwa studio, so he was my brother. He was my brother na alikuwa ananisaidia hata maisha kawaida. Kuna wakati nilikuwa nakaa nyumbani tu Kigogo, niko mwenyewe, ananipigia uko wapi, panda pikipiki njoo. Umeona hata kunifungulia akaunti za Twitter, sijui kwenye mitandao kuwa active Instagram ni Pancho. So yeah, is everything to me. So kwa watu ambao wanamfahamu wanaweza kawa na yani yeye ni mtu ambaye alikuwa siku zote ananiambia katika mziki kuwa na confidence. Yani confidence ndio kitu muhimu. Ananiambia MRap, usimwogope mtu yeyote, usiogope kitu chochote. If you see an opportunity, wewe jaribu, au kama unataka kufanya hicho kitu wewe fanya. Yani ni mtu ambaye kiukweli alikuwa anafanya vitu, ndio maana watu wengine walikuwa wanamuona labda ni mtu ambaye hajui sana labda maisha yake ya private, lakini ni mtu ambaye alikuwa anajiamini na kitu anachokifanya. Alikuwa anajiamini na ni mtu ambaye alikuwa yuko yani he's my brother, you know, he's my brother and I love him and yeah.
Lakini pia producer mwenzake Nahreel had this to say.
Pancho alikuwa ni mtu ambaye nilitokea kukaa naye mara mbili tatu, tumezungumza mambo mengi sana kipindi fulani. Amechangia sana katika Tanzania hii ya muziki wa Bongo Flava na tumeshauriana vitu vingi sana. Kwa kweli tutaendelea kumkumbuka kwa kile alichokiacha. Ameacha makubwa, alikuwa na sound yake ya kipekee sana. Kwa kweli kwanza kijana mdogo, unajua Ukifa ungali mdogo ni nauma sana sana, kwa sababu pengine ulikuwa ungeweza kufanya vitu vingi sana na unapokuwa mdogo alafu unaondoka, inauma sana sana. Na naamini kabisa Pancho alikuwa na mambo mengi sana anataka afanye, ana ndoto nyingi anataka atimize, lakini ameshindwa kuzitimiza kwa sababu ametutoka. Kwa hiyo inauma, inauma sana. Unajua mara nyingi mimi naweza naheshimugi kitu cha mtu hata kama watu wengine labda wasingemjua, hata kama asingekuwa mkubwa. Pancho alikuwa unique producer, alikuwa na sound yake ina element za Kihindi kidogo, kama nadhani watu wanamjua watajua ninachozungumza ni nini. Na ile mark yake ilileta kitu kikubwa sana katika mziki wetu, ile touch yake, ile sound yake. Pancho alikuwa ni mtu mwenye msimamo pia, alikuwa hapendi yani kutokuwa serious. Unapomkuta kwenye session anapenda kuwa serious, hata pengine watu wengine walikuwa wanamuangalia kama ni mtu yuko rude, lakini alikuwa anasimamia kazi yake vizuri sana. Kwa hiyo na ile ndio ilimfanya Pancho awe Pancho. Alikuwa anapenda sana mziki, muda mrefu anashinda studio. Mimi nimekaa na Pancho mara mbili tatu, lakini nimeweza kujua ni mtu aina gani. Alikuwa anasimamia sana kazi yake, alikuwa anataka kuleta kitu fulani katika Tanzania na alikileta, alifanikiwa. Pancho alikuwa na, kama nilivyosema mwanzo, alikuwa na sound unique sana, na watu wengi, maproducer wengi ambao walikuwa wachanga wamekuwa inspired. Leo hii tunazisikia kwa maproducer tofauti tofauti touch zile. Unajua sasa hii ni kitu ya Pancho ilikuwa. Na mimi mara nyingi nimekuwa nikiwaambia watu kuna maproducer si vizuri kuwataja, lakini wamekuwa nadhani wamekuwa inspired na Pancho. Wanatumia sound ya Pancho. Pancho alikuwa anatumia sound fulani kama Arabic inakuja kwenye Afro pop, lakini iko hapo. It's very unique. Na leo hii tunaisikia ipo same same. Kwa hiyo pengine 50% au 100% wamekuwa inspired by Pancho Latino.
Refresh.